Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza bwana kutokea sasa hivi. Hii ni breaking news kabisa, ni maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na video ambayo kwa sasa hivi ina trendi na kuzungumziwa sana mitandaoni ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz.
Okay.
Mapenzi kama yote, mahaba ni uwe. Wanasema mahaba ni uwe, au sio?
Mahaba ni nyonge, mahaba ni galagaze. Unataka nirushe kwenye kenchi nife.
Unaona eh?
Okay.
Sasa Mange Kimambi bwana, kama tunavyofahamu kwamba ni moja kati ya shabiki mkubwa wa Hamisa Mobetto, ni marafiki, au sio?
Marafiki hawa. Okay. Yeah.
Wanapendana sana na Mange Kimambi, manake waga anamtumia Hamisa Mobetto kumuumiza Zari.
Yani kama fimbo.
Yani kumchapia Zari.
Okay.
Unajua zile tuliona kipindi kile ambapo ameenda kwa Zuchu, Hamisa Mobetto akajikamua akajikatika nini, akawa anamkatikia Mondi.
Sawa sawa. Mondi ya.
Alafu Mange Kimambi akaja kuchukua zile video na kuandika jumbe mbili kama tatu hivi kwa mwanadada Zari the Boss Lady.
Yeah.
Ndo ambapo hadi Zari akawa anasema sijui ni nini na nini, akawa wanajibizana lakini kisayansi zaidi, wanajibizana kisomi zaidi.
Yeah. Okay.
Unaona? Sasa hata hii pia design kama imetumika bwana kama fimbo kwa Zari the Boss Lady. Tulimuona nani huyu Karima Story pia aliweza pia kuandika kuhusiana na Zari juu ya ile video.
Yeah. Kusema na Zari. Video.
Na Zari najua ataumia kuwa akiona hivyo, unajua zile. Na ni kweli kama unajua mtu una watoto wake, alafu design kama bado unampenda, alafu unaona na Rolling Town na watu wengine, lazima roho ikuume, au sio?
Yeah. Lazima umie yani, sio yeye tu, huenda hata kina nani, hata Tanasha.
Ya, lazima uumie. Tanasha kina Wema labda anaumia wote, au sio?
Lazima ujisikie vibaya kwamba
Sasa Mange Kimambi pia akaweza kupost hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram na kuja kuambatanisha ujumbe ambao unasema kwamba kwa hiyo Hamisa Mobetto kwamba hahitaji hata kujichezesha na magari yameandikwa baba lao. Unaona alivyoanza kwamba kwa hiyo ndo kusema kwamba Hamisa Mobetto hahitaji hata kujichezesha na magari yaliyoandikwa baba lao, kwa sababu Zari the Boss Lady yeye alikuwa anacheza na yale magari na nini, anaonesha yameandikwa baba lao nini na nini.
baba lao. Anaonyesha yani kwamba yeye ni baba lao, si ni akija shemeji tutampa hii gari ya kwake jumla jumla. Kwa maana unajua hivi yani Kali ana zile posti zake na Mange Kimambi ndio waga wanampa hasira Zari sana, anaweza kaingia live.
Anaweza kaingia live.
Anaweza kaingia live hata kaandika caption za kufoka.
Unaona? So akaendelea kwa kusema kwamba ila yule kizee mwenzangu ana wakati mgumu sana maskini. Ona watoto wadogo wanavyomdhalilisha wakina Hamisa sasa hao.
Okay.
Navyomjua Bitu Kinao kwa nguvu anazotumia kujionesha yeye ndo baby mama anayependwa sana. Sitaki kujua maumivu aliyopata kwa hii video.
Ah, kweli.
Ila namjua kweli inawezekana Misa yuko na so good. Yani maana yake yupo na nanili tamu so good. Anasema kwamba maana drama yote yale, kwamba maana madrama yote yale lakini bado wanakimbizana tu. Ila Misa usibebe mimba tena. Hapo utakuwa unajikomesha mwenyewe. Usiwe huna akili kama bibi wa Sauzi ukaja zaa mtoto wa pili. Jenga maisha yako, jenga biashara yako, mimba hapana. Ila bwana usiombe uwe na mke mwenza wa Kitanzania. Lazima akujambishe kama hivi. Yani lazima akutapishe nyongo ndo aone raha. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi kwenda kwa mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady kupitia hii video ambayo Hamisa Mobetto ameweza kuiposti.
Ya Mange Kimambi. Zana. Yeah.
Kwa kweli imekuwa ni fimbo
Imekuwa ni fimbo na itamtesa sana.
Zari.
Yaani unajua mara kwanza ile hata kama ile video aliipata ile ilikuwa ni I am Zuchu, ile ilikuwa ni video ambayo kwamba ilikuwa ni party. Unaona? Hata kama ilichukua sema basi tu sasa najua alijipendekeza, unaona?
Si vibe hii.
Alijipendekeza labda akaamua kucheza, alikuwa hataki kucheza vitu kama vile.
Diamond alikuwa hataki kucheza na nini?
Lakini hii hapa hivi inaonekana wapo kwenye ndinga, kuna mtu ana drive na wapo wamekaa as a family, yani baba, mama na mtoto wao, unaona?
Manake Diamond ameenda
Maisha burudani kabisa.
Kweli.
Kwa hiyo hapa itaumiza, unaanza kuwaza hivi, hapa walikuwa wanaenda wapi? Hivi hapa walikuwa wanaenda kwa Diamond, benki Au kwa Hamisa mwenyewe Unaona, au kwa Hamisa mwenyewe au walikuwa na kama walienda huko walikuwa walifanya nini baadaye na walipokutana yani unajua wanza kuuliza maswali mengi sana.
Walikuwa wanaenda wapi? Pigwa kwa Zari.
Kwa hiyo inaonekana kumbe Diamond bado
Kwa manake wanawasiliana. Mawasiliano ndio amefanya Hamisa uko wapi? Hamisa nataka nije nikuone. Uko nyumbani?
Okay.
Hapana, sipo nyumbani. Upo okay, niko nyumbani hapa. Okay, nakuja na gari. Akaenda akachukua, akamchukua, akamwambia bwana twende sehemu fulani tukale burudani.
Unajua tunasema kuna sehemu nimesoma kama vile alikuwa anajua na jarida fulani hivi Hamisa akasema kwamba mimi na Diamond hamna kitu chochote kinachoendelea. Yaani hamna, ila yeye ni mzazi mwenzangu. Na Diamond kwa sababu tuna mtoto mimi na yeye, Diamond ni wangu milele. Umeona? Kwa maana yake yani yeye kwa sababu ana damu atabaki kwamba Diamond wewe babako si Diamond. Kwa maana yake Hamisa na Diamond washaunganishwa, washajiunganisha, yani mtoto ameshaunganisha kwa wenyewe wako wote Milele.
milele.
Kwa hawezi msemo wetu kwamba hawa jana kwa anasema kwamba Hamisa kuachana na Diamond ni historia nyingine kabisa ambayo hatuitegemei kwa sababu hawajai kuishi wote.
Kwa Hamisa Mobetto anasema
kwamba yeye na Diamond hakuna kitu kingine kinachoendelea, ila kwa sababu wamezaa mtoto yeye na Diamond mtoto ndo anaunganisha. Kwa mimi Diamond na mimi na Diamond, Diamond ni wangu milele. Umeona? Kwa sababu ya yule mtoto. Yaani sasa ile watu wakasema inaonekana huyu milele manake yani ni wa kwake tu, ni mpenzi wake milele nini au nini, hatuelewi. Sisi jana tulisema kwamba tulikuwa tunaongea kwamba Hamisa yani na Diamond wataendelea kuishi maisha yale yale ambao walivyokutana, kwa sababu hajawahi yani ni kamchepuko OG yani ambao kanadumu. Yani unajua kamchepuko original, yani kale ambao kana kapo hakaisha haka expire, yani kenye kapo tu. Unajua mchepuko wake ni mara moja nini mnapita hivi unatafuta tena mwingine mkako bado yuko pale pale. Sasa haka kenye kanadumu. Toka Wanakuja wote wanakaacha.
wanakuja wengine wote, lakini Hamisa wanamkuta.
Yaani yeye hajawahi kuishi na Diamond, hajawahi kutembea na Diamond, mnamuona kwamba si yuko kama kina Tanasha kina Zari mara kapiga picha ya
hajawahi kupiga picha na Diamond ya pamoja.
Yaani maisha ya Hamisa ndo yale yale maisha yani ya siku zote ambayo tulikuwa tumemfahamu. Kwa yeye ataendelea kuwa in town. Kwa sababu yani hatujakosana hata, yani tupo tu yani sisi hivyo tuna wenyewe wanajua wana engo zao, ndio maana nani Mange Kimambi asema wewe ndio mdada atakuwa na tamu sana tofauti na wengine. Sababu kama tofauti lazima uwepo, wote ni binadamu.
Lazima utofauti uwepo. Kuna mwingine mjuaji sana kwenye bedi, mwingine kiazi kabisa. Kwa hivyo lazima utofauti uwepo. Ndio maana Mange Kimambi ameweza kusema nani yake huenda ikawa ni tofauti na wengine. Lakini yote na yote tukubali tukatae ni kwamba Diamond naweza nikasema haya yote anayafanya kusogeza karibu familia yake. Kwa sababu tunamsikia hata Mwijaku alikuwa anasema kwamba hiyo ni kitu kizuri Leo na kesho hayupo, watoto watakaa wataelewana kwa maelewano mazuri kwamba bwana baba ametuacha, tunafanya nini sasa?
sana.
Tunaishi vipi? Tunafanya nini? Au sio? Kwa maelewano mazuri. Lakini endapo wakiwa wanachanganya changanya hivyo inakuwa
watoto hawaelewani, watoto hawajuani.
Kuleta shida.
Baba si baba alikuwaga hivi na hivi, alikuwa na chuki na mamangu, mtoto anakuja kukua anasikia story kama hizo, lakini yeye anavyojiweka karibu na mzazi mwenzie inakuwa huenda kweli hakuna kitu kingine kinachoendelea ila tu ni ile care tu, yani kama baba anaamua kusupport familia ile, mtoto wake, anamjali, anafanyaje vitu kama vile.
familia yake,
Lakini watu ndio hivyo wanakuza mambo akiwa na tu hivyo wasema tayari huyo hapa kalala kwa Hamisa, huyu kafanyaje, hata kama akilala, kwa sababu hatujui walikutanaje na walianzaje. Mpaka unajua mimba sasa ni process ya siku moja, lakini ndio haikuwa siku moja, alikata mwezi mzima, wanafukuzia mtoto. Hatimaye wakawa wamebahatisha kumpata.
Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.